Baba, hatujakula chips mayai muda mrefu.
La. Hiyo labda wewe hujakula muda mrefu. Mimi nikienda kwenye mihangaiko yangu huko nakulaga.
Ah, baba msaliti.
Nakunywaga na soda.
Muone. Hivi baba, mimi hapa kweli mwanao?
Hapo. Hapo ndo najiulizaga. Najiulizaga. Nakosaga jibu. Sababu kwanza vitu vingi unavyofanya tofauti na mimi. Wewe unalala ovyo kitandani. Unakula kikojozi. Alafu mrefu kuliko mimi, hilo ndo tatizo.
Ha. So wanasema urefu unafuata kwa baba kwa bibi.
Sasa huyo bibi yako ndo kampa mimba huyo mwanamke. Wewe ni kunguru nini?
Basi kama kweli mimi hapa mwanao mimi hapa mamangu iko wapi?
Hapo. Sijui. Sababu unajua babako nilikuwaga naruka ruka. Mimi nimeruka sana. Kama sio yule mama ntilio pale chini pale ndo mama yako. Kuna chizi mmoja hivi anapitaga nilimbakaga. Ila najiulizaga nakosaga jibu sababu unajua wewe ulioko kwenye kikapu ukaletwa hapa. Nilikuta tu na karatasi kwamba huyu ni mwanao, sasa zamu yako kumlea. Sasa kama yule dada hajakosea mlango sijui.
Sasa kama mimi basi kwa na mama niko na nyanya wapi?
Unajiona wewe uko sawa na wenzio? Unajiona unachezaga mwenyewe. Hakuna mtoto anataka kucheza na yeye sababu akili huna. Ungenyonya maziwa mama yako ungekuwa na akili. Wewe ulinyonya hichi kidole, nilikuwa nakudanganyia tu kila siku. Nilikwenda uchizi nimekuandaa nao tokea ukiwa mdogo. Kwa ndo maana ingine hata sijilaumu yani.
Haujambo?
Jambo mambo.
Wewe babako hajakufundisha kwa mkeo kubwa?
Ah, zamani hiyo.
Sikiliza nikwambie kitu. Babako yuko wapi?
Kwa nini?
Babako namdai ananikimbia, hii ni wiki ya tatu ananikimbia tu.
Ah, ndio maana. Ningeenda kwa tena nipa nini?
Sikiliza, ukiniletea hapa babako nakupa soda hiyo ya baridi. Nakuchukulia dukani.
Baba!
Ndani.
Baba toka mbona kama nakimbia. Hawezi kutoka, ngoja nikakuletee.
Hivi wewe mzee una matatizo gani lakini?
Nini?
Eh? Hii ni wiki ya tatu unanikimbia kimbia tu, hutaki kunilipa deni langu, na matatizo gani wewe?
Nimesema saa ngapi bigi silipi?
Hii wiki ya ngapi?
Ya tatu.
Kwa nini unataka kunilipa deni langu?
Nivumilie nyingine moja kama likimwezi. Nakulipa bigi.
Kwa hiyo nataka ikae mwezi.
Nakulipa bigi. Nivumilie ndugu yako, nina shida.
Wewe, huyo baba.
Hivi unajua huko nyumbani mimi na matatizo sana.
Naelewa bigi.
Unajua kilichonileta hapa?
Miguu.
Nataka hela yangu.
Bigi, sijasema sikulipi. Nakulipa.
Nitaingia huko ndani nikachukue TV.
Ah, we. TV naangalia mimi.
Sikiliza nikwambie kitu. Kama una simu hapo nipe naondoke nayo.
Bigi na namba yangu.
Hapana sina.
Ndio ujue sina simu. Na ningekuwa na hiyo simu ningeshauza. Na hizo shida nilizonazo.
Una matatizo gani wewe?
Bigi, nakulipa. Nipe wiki moja.
Sikiliza nikwambie kitu dogo. Nenda huko ndani, kaniletee hela yote iliyokuwepo na kupa soda hizo mbili.
Bigi, unampa mtihani mtoto ujue mtihani.
Nisikilize nikwambie kitu. Nenda ndani kanichukulie hela na kupa soda hizo. Soda tatu.
Tatu. Bigi, mtihani. Nivumilie wiki moja.
Mimi unajua na matatizo sana.
Naelewa.
Nenda ndani kanichukulie na kupa soda hizo nne.
We, soda zina kisukari.
Alafu soda nne bigi kwa mtoto, soda nne.
Soda nne wewe, bora hata moja.
Alafu anasema na matatizo. Matatizo soda nne unataka kumpa mtoto ni matatizo. Bigi basi tuongozane unigie hata moja.
Babangu hana hata hela, angekupa na hela angekupa kwa sababu hatujakula tangia jana.
Sikiliza nikwambie kitu Meko. Nimekuja hapa na matatizo. Nikija tena hapa nakuja kubeba kwa kitanda naondoka nacho nyumbani.
Bigi, yani ukija baada ya wiki, yani kama unaweza ukang'oa na hichi chumba ukaenda nacho, nenda nacho. Nakupa hela yako wiki moja Bigi.
Nabeba kitanda naondoka nacho Meku.
Usijali Bigi. Bigi.
Usinishike. Mimi naondoka. Nikija hapa tena utanitambua vizuri.
Wewe mwache tu huyu. Akikwambia kitu kuja kuchukua. Mtamzi madeni.
Sawa Bigi bwana.
Umekamatika. Baba mbona ameanza kubadilika? Baba anaanza kuwa mwekundu.